Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kusubscribe Nyavuni TV, pia kubonyeza alama ya kengele iliyoko chini ya video hii. Nyavuni TV kwa habari za kimichezo.
Yes, bwana, kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa wanaendelea kuweza kujiweka sawa kuelekea katika mchezo wa Oktoba 1 mwaka 2023 wameweza leo hii kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya timu ya Pan Africa, ambako mpaka dakika 90 za mchezo kipenga cha mwamuzi kinapulizwa kuweza kuashiria kwamba zile dakika 90 zimekwisha kutamatika. Simba Sport Club ilikuwa ikiongoza kwa goli 4-0. Kwa lugha rahisi unaweza ukasema Simba imeweza kuibuka na ushindi wa goli 4-0. Goli la kwanza likifungwa na Saido Ntibazonkiza katika kipindi cha kwanza. Kipindi cha kwanza pia Moses Phiri aliweza kuiandikia Simba Sport Club goli la pili. William Onana aliweza kufunga goli la tatu, huku Kibu Dennis akifunga ukurasa ule wa mabao kwa kuweza kuiandikia Simba Sport Club goli la 4 mpaka dakika 90. Inamaanisha Simba Sport Club waliweza kuibuka na ushindi wa goli 4-0. Saido Ntibazonkiza Moses Phiri, William Onana na Kibu Dennis ndio wachezaji ambao wameweza kuifungia Simba hayo magoli manne katika mchezo wa kirafiki dhidi ya timu ya Pan Africa, mchezo ambao uliweza kuchezeka majira ya saa 2 pale katika uwanja wa Bunju Complex jijini Dar es Salaam. Na ukitazama Simba wanaendelea kuweza kujiweka sawa katika mchezo ambao upo mbele yao, mchezo dhidi ya timu ya Power Dynamos kutokea kule nchini Zambia, mchezo wa marudiano ambao utachezwa pale katika uwanja wa Chamazi Complex siku ya Oktoba 1 mwaka 2023 ndiko ambako mchezo huo utaenda kuchezwa. Na ikumbuke kwamba huu ni mchezo wa kuweza kuamua nani ambaye ataenda kutinga kunako hatua ya makundi ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Na ikumbukwe kwamba Simba katika mchezo kwanza wa awali ambao uliweza kuchezeka kule nchini Zambia, Simba aliweza kulazimisha sare ya goli 2-2 mpaka dakika 90. Simba na Power Dynamos waliweza kutoshana nguvu goli 2-2. Hivyo Simba anahitaji ushindi wa aina yote au sare ya chini ya magoli mawili, basi moja kwa moja Simba anahakikisha kwamba moja kwa moja anaenda kunako hatua ya makundi ya michuano hii ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Na ukiangalia bado kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ni kikosi ambacho bado kinaweza kujitafuta, haswa ikizingatia wimbi la baadhi ya wachezaji wa Simba kutokuwepo au kukosekana katika mchezo ambao utachezwa hapo Oktoba 1, ikiwemo mchezaji wao kipenzi na mzungumzie Nonga Baka pamoja na Aubin Kramo. Bado tuna taarifa za baadhi ya wachezaji ambao huenda nao wakakosekana katika mchezo huo leo, lakini pia mchezo huo utakuwa ni mchezo wa kuweza kuamua basi moja kwa moja Simba ataenda kushiriki michuano ya klabu bingwa barani Afrika katika hatua ya makundi au Simba ataenda kuondoshwa endapo atashindwa kupata ushindi au akiweza kufungwa. Basi moja kwa moja tuweze kutegemea kuona Simba anaenda kuwa nje ya michuano kwa mara ya kwanza mara baada ya misimu 4 mfululizo Simba kuweza kushiriki katika hatua ya makundi. Tuweze kutegemea kitu cha tofauti katika michuano hii ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Endelea kuwa pamoja nasi kuweza kupata zile taarifa zote za michezo na burudani ambazo zitatufikia hapa katika channel yetu. Asante na kwaheri.